Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu as-salihat. Jambo limekamilika lililotukusanya ni jambo la kushukuriwa, jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Nisingependa kuzungumza zaidi ya ule wakati ambao tuliobakiwa nao, ili tukayaendee mengine yanayotusubiri, lakini nitagusa maeneo ambayo nahisi tutakuwa tumeondoka na ujumbe. Jambo la kwanza, hili linaweza pia likamsaidia imamu na likatusaidia sisi wengine, kutokana na tatizo lililopo kwa kiasi kikubwa sasa hivi, ambapo chanzo chake ni ujahili, ujinga wa watu kutoisoma dini yao. Mambo yakavurugwa na yakavurugika kweli. Unakuja kupigiwa simu, unaulizwa wakati hujui uanzie wapi umalizie wapi. Unajiuliza kwa nini walipata ujasiri wakati wote wanakoroga koroga we mpaka sasa hivi pa kutokea hawajui, ndo wanatafuta fatwa. Hili ni jambo ambalo si la sawasawa. Sasa hivi kuna wakati unasikia huyu dada mumewe kamtelekeza, ameondoka, ameenda kusikojulikana, amemwachia huyo mtoto au watoto. Sasa amekaa, amevumilia, ameshindwa, ameamua kuolewa. Swala la kuolewa kwa mwanamke kama huyu si jambo la kuamua kwamba nimeamua kuolewa basi akija mchumba mimi naolewa. Haiko hivyo. Hii ni ndoa. Miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala amejaalia kwamba yanaendelea kubaki katika utaratibu wa kutafuta watu wa kuyaongoza ni pamoja na ndoa. Yaani watu wameharibu ya kuharibu, wakateleza katika mambo, lakini katika kufunga ndoa ataitwa tu shekhe, atatafuta mwalimu aje kufungisha ndoa. Sasa kama ulivyomtafuta yeye kwa ajili ya kufungisha ndoa, yatakayotokea katika ndoa hiyo ujue itakuwa kuna sheria inayazungumzia. Haitakiwi akili yako iitangulie sheria. Mwanamke ambaye ametelekezwa na mumewe, au sasa hivi kuna vijana hawa wa kikhawarij ambao wengine wanakamatwa, amewekwa ndani miaka 6, miaka 10, hajui atarudi lini. Huyu mke asema mimi sasa si nimeshindwa, mwingine si ameolewa. Haiko hivyo. Ieleweke kwamba ndoa ambayo kama ulivyoona hapa ilikuwa inafungwa, ufungaji wa ndoa una utaratibu wake maalum, kama ambavyo unavyofahamu kilichofungwa ukihitaji kuondoa kile kifungo unatakiwa ufungue. Sasa ndoa itafunguka kwa moja katika haya mambo matatu. Ima itakuwa imetoka talaka kutoka kwa mume mwenyewe, mume mwenyewe akaitoa talaka, au mke akajivua kwenye ile ndoa, tunaita khulur. Hili halijafanyika, khulur haijafanyika, Kuna jambo la tatu la mwisho linaitwa faskhu, faskhu nikah. Hii inasimamiwa na kadhi. Kuna matatizo yametokea katika ndoa hii, inapelekwa kwake, itapelekwa shauri kwa kadhi. Kama mwanamke amepeleka kwake shauri, anaomba msaada, mume wangu aliko sijui, na mimi ni mwanadamu naweza kuharibu, naomba nipate talaka kupitia mamlaka ulionayo ya kisheria ya dini. Kadhi akijiridhisha kwamba kweli madai yanayotolewa na inabidi asaidiwe huyu mama, yeye ana mamlaka kisheria ya Kiislamu ya kuandika talaka. Akiandika talaka, kuanzia ile siku ndio ataanza kukaa eda, na sio kwamba mimi nimekaa miaka 6 haina haja kukaa tena eda. Eda itakaliwa kuanzia siku talaka imetoka. Ikiwa ni tofauti na haya tumeyataja, talaka ilitoka? Hapana. Alijivua? Hajajivua. Fasakhu kutoka kwa kadhi haijapatikana. Sasa anaolewaje? Huyu anaingia miongoni mwa wale aliyowataja Allah tabaraka wa taala katika surati Nisa aya ya 21 au 23 aliposema hurrimat alaikum, mmeharamishiwa. Hurrimat alaikum, ametaja pale ummahatukum wa banatukum, akaendelea wakaja kutaja walmuhsanatu minan nisa. Hawa ndio mahalu shahid, na wanawake ambao ndoa zao bado hazijafunguka, bado ndoa zao za mwanzo hazijafunguka, zipo bado. Hawa mmeharamishiwa. Akisema Allah umeharamishiwa wewe, uhalali unaupata wapi? Allah haitambui hiyo ndoa. Kama Allah haitambui, maana yake imerudi katika uzinifu, itarudi katika uzinifu. Uzinifu ndio ule ambao tunajua hukumu zake. Kwa hiyo hairuhusiwi kumuoa mpaka kama tulivyoelezea, hatua hizi zipitiwe. Allah ameharamisha. Ila kuna nukta nyingine ya kisheria ambayo pia tuielezee sambamba na hili. Haya, huyu mtu alikuwa hajui, aliona kwamba au kuna shehe alimwambia kwamba ukipita mwaka unaolewa, inakuwa eda ya mwanzo imeisha, au ikipita miaka 4 unaolewa tu, haina haja ya kutaka talaka. Akajua kwamba kumbe iko hivi, akaolewa na baba kaozesha, kaolewa, akaja kupata muongozo sahihi ambao unatoka kwenye vitabu. Manake haya maneno mengine mtu anaweza kuongea tu, ikipita miezi 4 tayari hiyo, mwingine ukipita mwaka tayari hiyo. Sasa kunjua vitabu, tafuta ilikoandikwa hiyo miezi 4 kwamba tayari hiyo, kwa maana ndoa mingapi? Mitatu eh? Ukamwambia ikishapita tayari hiyo. Tafuta kwenye vitabu ilipoandikwa mitatu tayari, 4 tayari. Utamaliza sasa milango, labda kwenye mlango wa, unaona yote inaisha, labda aya hii kila kona inakukataa, ila sheria inazungumzaje? Ukakuta kumbe utaratibu upo hivi. Haya, tumeshakosea na leo tunaongea tuna watoto wawili. Je, watoto hawa ni wazinaa? Kisheria hii wanaita waqu shubha. Waqu shubha ni maingiliano ya kimwili ambayo yalifanyika kwa kuamini kwamba yako sahihi. Mke na mume wanaamini tuko sahihi. Mume anaamini huyu ni mke wangu na mke anaamini huyu ni mume wangu. Baadaye sheria ikaja kuambia hapana, huyu si alinyonya na yule, wewe si umenyonya naye ziwa moja, hamruhusiwi kuoana. Sheria ikaja kukwambieni kwamba kwa kuwa umenyonya ziwa la yule mama na wewe pia umenyonya ziwa la yule mama, nyinyi hakuna ndoa baina yenu. Hii ni sheria sasa.
Arradhaatu tuharrimu ma tuharrimu alwilada. Mtume ashasema kule kunyonya ni kama nasaba katika kuharamisha, kwamba watu wasioane endapo wamezaliwa huyu dada huyu kaka, na kunyonya vile vile, kama wamenyonya ziwa moja basi. Sasa ikaja sheria wakati ndoa ishapita, kuna watoto kama si wajukuu. Haya tuwahitaji, tuwaite kwamba ni wazinaa, hawarithi, hawaozeshani, inakuwaje hapa? Sasa hii watu ushubha, ahlul ilmi wanaelezea watoto wote watakaopatikana katika hali hii wote ni watoto wao, hata kama kaka amemuoa dada yake, dada amekulia sijui Uarabuni, tangu amezaliwa huko hajafika Tanzania, siku anafika anakutana na mchumba ambaye ndo kaka yake, na baba shafariki, si yeye ameenda kuozeshwa na kadhi huko, we binti nani binti nani, wakaona majina tu yamekutana haya, huyu hata sio dada yangu moja kwa moja, kumbe dada huyo. Baadaye kufuatiliwa, subhanallah, watoto tayari wapo. Hata kama wamepatikana watoto kwa njia hiyo, hawa ni watoto wao moja kwa moja, watarithi na watarithiwa kama kawaida. Lakini siku ya kutambua, siku ya kubaini kwamba sheria yazungumza hivi, kuanzia dakika ile ile wakigusana ni wazinifu, na kitakachoendelea hapo kizazi chake ni cha kizinifu. Hii ndio nukta ambayo pia nimeona niitanue kidogo. Pataadhiniwa kwanza.
Watoto ndio muda.
Aya. Kwa hiyo hili lieleweke, lakini kama nilivyosema na kwa maimamu, mtu anaweza kuitwa imamu kwa sababu anaweza kuswalisha, akawekwa imamu kwamba ni imamu wa msikiti wetu. Inaweza kuwa ahkamu za mambo ya kisheria hana elimu nazo. Sio wengi katika maimamu ambao wana upeo wa kuelewa masala ya kisheria na fiqh, ni wachache sana. Hata ukisikia tumesoma fiqh utakuta labda Irshadul Muslimin au sio, Safinatun Najah, au bwana Mabadiul Fiqhia kidogo, mwingine sio ameenda mbali, labda Muqaddimatul Khadr nini ile Naam. Huyo basi, huyo ndo anafaa kabisa, huyo ndo akaweka imamu. Kuna masala mengi mazito ambayo yatakuja tena, hasa akionekana anatoa maelezo kupitia hivyo vitabu vilivyovitaja, ndo basi huyu bwana anarejea, sio mchezo. Uende vizuri pale, unaambiwa hivi, jipange.
Naam, jipange.
Sasa yakaja haya, imamu katika majukumu yake anapotaka kufungisha ndoa ni kuyakagua haya, ni kuyakagua haya. Huyu binti unamuoa ni ndoa yake ya kwanza, ya pili au ikoje? Huyu ni ndoa ya pili. Ala, aliolewa mwanzo, ina maana ndiyo waliachana, alijihulu au ilifasihiwa ndoa yake ya mwanzo, waliachana. Walii anaitambua talaka ndiyo, au walii naye ukamuuliza unaitambua talaka ya mkweo huyo? Ndiyo naitambua. Kwa una uhakika kwamba naam, hatua ya pili eda imemaliza. Kina dada sasa hivi kwa sababu ya kutojua haya mambo ya dini wamezoea kuhesabu miezi mitatu, mimi nishamaliza eda. Kisa nini? Katimiza siku 90. Wakati Allah tabaraka wa taala anasema walilmutallaqat walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, wanawake waliopewa talaka wasubiri, wangoje kwa muda wa hedhi tatu. Lugha iko wazi, wasubiri wasiolewe kwa muda wa hedhi tatu, akae. Ndio maana Mtume pia akatuwekea utaratibu, ni wakati nimesema Mtume ni Allah tabaraka wa taala asema, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, ewe nabii, mtakapowapa talaka, mnapotaka kutoa talaka kwa hao wanawake, Wapeni talaka kipindi cha kuhesabu eda zao. Ni kipindi gani cha kuhesabu eda zao? Ni kipindi ambapo yeye baada ya kumaliza siku zake za mwezi, hedhi yake, pale hujamwingilia. Kwanza awe amemaliza, sharti awe amemaliza. Usimpe wakati upo ndani ya siku zake, ni haramu, utapata madhambi. Awe amemaliza siku zake. Akishamaliza usimguse kimwili, usiingiliane naye, kwa sababu umedhamiria kumpa talaka. Usiingiliane naye. Ukiingiliana naye, subiri hedhi inayokuja mbele aimalize kabla hujamgusa, ndo utoe. Ukiona haiwezekani hii talaka kutoka, basi uishi naye. Maanake kila hiyo wasema subiri subiri, basi ndo uishi naye tu basi. Allah kaweka utaratibu huo, wapeni talaka wakati wa wao kuzihesabu eda, nayo ni baada ya kumaliza siku zake za mwezi, na wewe hujagusana naye kimwili. Kuanzia pale ndio ahesabu zile thalathata quru, aisubiri hedhi ya kwanza imalizike, aisubiri ya pili imalizike, aisubiri ya tatu imalizike. Hali zao zinatofautiana. Kuna ambaye anaweza kuwa ndani ya miezi miwili ashamaliza, ikawa eda yake sio miezi mitatu. Ile miezi mitatu ni Kiswahili tu cha kimafumbo, lakini hakika ya mwezi unaokusudiwa sio siku 30. Mwezi unaokusudiwa ni hiki kipindi cha yeye dada kupata zile siku, ndio mwezi wake yeye. Hilo ni jambo ambalo muhimu, apate mara tatu ndio eda inaisha. Mwingine inachelewa. Sasa hivi wanatumia masindano, wengine ametumia sindano, amepewa talaka, kuisubiri hedhi inachelewa, aisubiri tu, mwezi wa kwanza hajaipata, wa pili hajaipata, wa tatu ndo imekuja, alipomaliza akapewa talaka. Subiri nyingine, pamepita miezi miwili, imekuja moja, anapiga ya kwanza alama, anasubiri tena ya pili, pamepita miezi 6, haweki alama, kusubiri nyingine tena miezi mitatu. Kwa hiyo huyu anaweza kukaa eda mpaka miezi 10 kama sio mwaka. Hivi ndivyo sheria inavyotambua, lakini sio mimi nishamaliza eda eti kisa nini kamaliza siku 90. Haiko hivyo. Wanaohesabu miezi ni wale ambao allai wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum, wale ambao wamekoma, yani hawatarajii tena kupata zile siku zao. Kina mama wanapofikisha miezi miaka labda 55, 60 kule mbele, hawazipati tena zile siku zao. Wale ndo Allah akawekea utaratibu huo, wao ambao hawapati kabisa ndo wanahesabu miezi mitatu. Lakini katika hali ya kawaida utaratibu ni huu. Sasa shekhe hapa ana jukumu hapa, kabla ya kuozesha. Ukisikia ndoa ya pili, shehe, tunakumbushana eh? Ahsan, Allah tubariki. Ukisikia ndoa ya pili, ya tatu na kwenda mbele, uwe makini sana, usije kuwaunganisha watu wakati bado huyu upo kwenye ndoa ya mwingine, ikawa tabu. Kama limekushinda hili, haya la mbele utaliweza sasa. Maana hilo ndio litaji kukukoroga. Wapigiwa simu ambia shehe, bwana na nini yupo kwenye kikao hapa na nini, kumbe mambo yametatiza kidogo. Hii ni nukta ambayo nimependa ni igusie. Uozeshaji hawa kina dada tuzihakikishe eda zao zimetimia kweli, wameachika, na sio kama jazba au kukomoa kwamba hawezi mimi kuninyanyasa kiasi hiki, basi mimi nitaolewa. Wakati mwingine baba anafanya ujahili naye kukubaliana na binti yake, na mimi nakuozesha tu, atakayekuja mimi nakuozesha tu. Shehe haambiwi. Shehe kila swali atakalouliza atafunikwa tu. Talaka shatoka, kila kitu ndio yote yameisha. Unanunua matatizo. Unanunua matatizo yataleta tabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni nukta ambayo naomba niachie hapa.